Nimekuja leo kwenye maonyesho ya Nanenane kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kulima vitunguu. Kwa kweli nilikuwa tunaviona vitunguu vipo sokoni vinauzwa, lakini sijawahi kuviona vikiwa shambani vimepandwa na vinapandwaje au vinakuzwaje mpaka kufikia kikawa kitunguu. Ila leo nimejifunza jinsi ya kuzalisha mbegu, jinsi ya kuotesha mbegu kwenye kitalu hadi kupandikiza kitunguu kikastawi na kikakomaa kikawa kitunguu. Kwa kweli kupitia elimu hii mimi nimetamani sana na mimi nikalime kitunguu kwa sababu nimejifunza kutoka katika vitalu vya mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wengine kwa kweli tujifunze. Kwa siku ya leo mimi nafikiri nimepata kitu kikubwa sana hapa ambacho kinaweza kikanisaidia katika maisha yangu.
Kabisa huu tuko pande ni upande wa mkoa wa Singida ambapo kila halmashauri imeweza kujenga bwawa na kuonyesha njia bora za ufugaji wa samaki aina ya sato na kambale. Kama halmashauri ya wilaya ya Itigi tumekuja na ufugaji wa samaki aina ya sato na kambale. Kama tunavyoona pembeni hapa, tunatumia air blower machine. Air blower machine kazi yake kubwa ni kuongeza hewa ndani ya bwawa letu la samaki. Na maanisha kuwa hapa unaweza kufuga samaki mara tatu mara nne ya idadi ya samaki ambayo unatakiwa ufuge. Na tukija upande wetu hapa tuna aerator. Aerator pia inafanya kazi kama air blower, lakini inazidiana tu uwezo na nguvu. Pia hii inaongeza hewa kwenye bwawa letu. Samaki atakuwa haraka, atapata hewa ya oksijeni ya kutosha kabisa. Lakini sio hivyo tu, bwawa letu tunafanya mfumo wa integrated system ambapo tuna banda la kuku pale, ambapo kuku yule atapachia kinyesi chake kitaingia ndani ya bwawa letu, pia kitarutubisha bwawa, kitafanya chakula cha samaki kiongezeke. Kwa mkulima ataweza kufuga kuku juu ya bwawa lake la samaki. Lakini sio hivyo tu, ukisogea ndani utaona tuna species ya kambale ambayo inaweza kukua mpaka zaidi ya kilo 20 iwapo utaifuga vizuri kabisa. Na upande wa pili tuna sato ambao ni Nile tilapia, hao ni jamii ya sato ambao wanapatikana katika ziwa Victoria. Tunategemea mwananchi yote anakuja kujifunza katika bwawa letu la samaki la Itigi aweze kupata maarifa ya kutosha juu ya mbinu za kisasa za ufugaji wa samaki aina ya sato pamoja na kambale. Karibu sana tujifunze ufugaji bora wa samaki katika maonyesho ya kitaifa mwaka 2025.
Napenda kuwakaribisha wananchi wote wa Singida na Dodoma kwa ajili ya kutembelea bwawa letu linalojihusisha na shughuli za uvuvi. Mbele yenu hapa kuna hachari ya samaki na mbele pale kuna bwawa la samaki. Hii hachari ya samaki tunajihusisha na utotoleshaji wa vifaranga vya samaki. Samaki wanapotolewa kwenye bwawa kule ambao tunawaita feeders ambao ni wazazi, tunawapokonya mayai, tunawaweka kwenye mtambo wetu huu ambao unaitwa hatchery kwa ajili ya kupata vifaranga vya samaki. Kwa hiyo sisi halmashauri ya Singida tunajihusisha na cheni nzima ya uzalishaji wa samaki kutoka kwenye fingerlings ambao ni vifaranga mpaka kupeleka kwenye mabwawa ya samaki mpaka kwenye uzalishaji. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye maonyesho ya Nanenane 2025 kwa ajili ya kutembelea banda letu la Singida, haswa haswa kwenye banda la kujifunza uvuvi, kwenye banda la uvuvi halmashauri ya Singida. Karibuni sana.
Yaani mkulima wakati anaenda kulima, yeye anajua zao langu linahitaji nafasi kiasi gani.
Mm.
Zipo zingine zina 30 sentimita kwa 30 kati ya tundu na tundu, lakini hizi zina sentimita 20 kati ya tundu na tundu.
Mm. Ah, okay.
Na hili tundu moja
Na kitunguu unapanda sentimita ngapi?
20 kwa 20 hapa. Hapa sisi tumetumia 20 kwa 20.
Hizi ni sentimita 20 20 kila mbegu.
Tumetumia 20 kwa 20. 20 kwa 20 hii ya hivi kwa mstari.
Ah, na kutoka 10.
Lakini hapa ni 10. Hii hapa ni 10.
Kwa hiyo sasa yule wa katikati anapataje maji?
Maji ndio.
Anapata kutoka kwa jirani.
Hii drip line hii moja, hii tundu moja hii hapa inakuwa inamwaga maji lita 4 kwa lisali moja.
Mm.
Kwa hiyo ukimwagilia kwa muda wa masaa mawili ukifungulia maji, ili tundu moja tu linamwaga maji lita 8.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maji yale yanakuwa yanasambaa mpaka yanafika eneo la jirani.
Mbolea unatumia mbolea gani?
Mbolea nimetumia, nimeanza na samadi, alafu nikaweka ile daapu ya minjingu, daapu plus ya minjingu wakati wa kuvihamishia vitunguu.
Samadi. Mhm. Mm. Okay.
Baada ya hapo nikakuzia na chai.
Unategemea kitunguu chako kinakuwa na gramu ngapi?
Kitunguu tunategemea vitunguu 6 mpaka 8 viwe vina kilo 1.